Na tuko na Jumapili. Kwa hiyo siku ya leo ndio sisi nafanya ufufuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi sitaki kwenda kwa mambo mengi. Nataka kuita hapa wale watasoma Zaburi. Kanisa zingine zinasomanga Zaburi. Mimi naye nimesema nitabadilisha kidogo, waje wasome, nami sasa nitaomba. Kwa hiyo wa kwanza, wa pili na wa mwisho.
Basi tunasoma: Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, pale palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuwa walimwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubishwa. Yule hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, watangulia kwenda Galilaya, ndipo mtakapomuona. Haya nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi, wakatoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Akakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudu. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona. Na Bwana abariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ameshika neno la Bwana, wakati unaposema kwake kitu ambacho hajafanya, lazima tuwe na tetemeko. Bwana asifiwe sana. Nasikia Yesu, tulikuwa na tetemeko kubwa sana wakati hao mama walienda kumuona na wakakuta malaika amesimama pale na amevingirisha ile mawe na imetoka. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu hawezi pole. Mtu wa Mungu hawezi kutetemeka na hawezi kujali. Bwana asifiwe sana. Mradi umeshika neno la Bwana, wacha yale watakwambia, wacha yale itatokezea, kama ni magonjwa, kama ni shida, na wewe umeshika neno la Bwana, wewe huwezi kutetemeka. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuletea mtoto huyo Yesu Kristo, avingirishe ile mawe ambayo imekukalia, itatoka. Wamama wakikuja wale walikuwa wanafikiria ya kwamba wewe hutaondoka, watakuta umeondoka. Haleluya, haleluya! Maana una Yesu. Yesu angeweza kukaa hapo, maana alikuwa mtoto wa Mungu. Nowe mwana wa Nyasaye kalibarasa mangana sakalwenjo kalibakogondo kele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiwe na wasiwasi, kuna malaika tu atakuja atakubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile walibeba Yesu, si watakubeba? Simama na Yesu. Haya.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki akalijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Bwana abariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesema tuende Yerusalemu ama tutoke Yerusalemu? Na tukae huko ama tutoke? Kulo iwo murandaranda udegedaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Koma gemba marandaranda naleka nasera nasera naleka lingana lina Nyasaye. Abezane yaule bangeni. Babola tukae Yerusalemu na tungojee ahadi ya Bwana mpaka wakati tutakapovikwa ngao yake itaji yeye kunango kulawe kwa kumala ikasi ya Nyasaye. Bwana asifiwe sana. Bandu badegera Yesu nabo wala sindambola magana. Si nilimwambia nitateswa, nitapigwa mishareti, ndakabambwe lwendali na mune sindambona. Bwana asifiwe sana. Abantu banyingi mwibela muno nakubola lingana mwiwala ziwaza lingana mwagana kunzira onyola ya kwibela sikabendo. Haya maneno silikuwa ya zamani, umesikia kwa Biblia. Wewe usisahau ya kwamba Yesu alikuwa amesema atateswa na siku ya tatu akishazikwa ya tatu atafufuka kama siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Wale wataamini tu Yesu ndio watakaa mpaka siku ya mwisho, ndio wawekwe taji yake. Na utasikia Yesu ameenda, hajaenda mahali pengine, ameenda kukaa kwa mkono wa kiume wa Bwana. Anangoja wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Anangojea tu aone kama wewe ulisahau yale tunasema. Bwana asifiwe sana. Siku ikifika ya majina kuitwa, sisemi uitwe saa hii, basi utaenda utamkuta kwa mkono wa Bwana. Anangoja wewe kuambia, nilikuambia hii hukufanya, mkono yako ni hii. Nilikuambia hii roda wewe ulifanya, mkono yako ni hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anangoja sisi. Simama imara, shika neno la Bwana, likuendeshe, liwe chakula, liwe macho yako, liwe miguu zako. Unapotembea unatembea naye kwa miguu na kwa mikono na kwa macho. Bwana asifiwe sana. Na utaona shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama nolole shida ya Yesu yarora sura tula mwilina mula. Umuntu yakoya bila mula sura tula mu. Umuntu yabora buliko nole gasi sura nola. Sikira sobe na Yesu. Sogenda na Yesu. Haleluya. Ya mwisho.
Tunasoma andiko la Baba. Na wale wanafunzi 11 akaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Sasa hiyo. Yesu.
Nao walipomuona walimsujudia,
Bamusigamira.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Abala badegera bala bakora bwe kuli bakuli mwami. Sikabenjo.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia,